Naam, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana leo Ijumaa ya tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, mchana huu hapa leo tuanzie kule UN ambapo tunaambiwa kwamba Taliban imekosolewa kuwatenga wanawake katika mazungumzo. Wanasema utawala wa Taliban anakwambia utakutana na wajumbe wa kimataifa siku ya Jumapili nchini Katari katika kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya mambo Afghanistan. Japo makundi ya kutetea haki za kibinadamu yameukosoa utawala huo wa Taliban. Utawala wa Taliban utakutana na wajumbe wa kimataifa siku ya Jumapili nchini Katari katika kongamano la Umoja wa Mataifa la siku mbili kuhusu hali ya mambo ya Afghanistan. Japo makundi ya kutetea haki za kibinadamu yameukosoa utawala huo kwa kuwatenga wanawake wa Afghanistan kwenye kongamano hilo. Kongamano hilo la Umoja wa Mataifa linalojumuisha wajumbe 25 wakiwemo kutoka Marekani wanakutana mjini Doha mnamo Juni 30 pamoja na Julai mosi. Miongoni mwa ajenda ya mkutano huo ni pamoja na jinsi ya kupiga jeki uchumi wa nchi hiyo na kujadili ushirikiano wa kimataifa na Afghanistan hiyo ambayo inakabiliwa na migogoro chungu mzima. Tangu Taliban iliporejea madarakani mnamo mwaka wa 2021, utawala huo umepinga miito ya huenda serikali inayojumuisha makundi yote ya kisiasa na kuhakikisha wanawake nchini humo wanapata haki ya elimu pamoja pia kufanya kazi. Naam, hayo yanaendelea kule nchini Iran. Mpenzi mtazamaji, twende kule Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba idadi ya watu wasio na ajira nchini Ujerumani imeongezeka mwezi Juni. Idadi ya wasiokuwa na ajira nchini Ujerumani imeongezeka hadi watu milioni 2.72 mwezi huu wa Juni. Idadi hiyo ni ongezeko la watu karibia 4,000 tofauti na mwezi uliopita. Shirika la serikali linalohusika na takwimu kuhusu ajira limesema kulikuwepo na watu karibia 172,000 wasiokuwa na ajira mwaka uliopita. Shirika hilo limeeleza kuwa janga la ugonjwa wa Uviko 19, ujio wa wakimbizi kutoka Ukraini pamoja na uchumi kutetereka ni baadhi ya sababu za kuongezeka kwa kiwango cha ukosefu wa ajira. Na Marekani pale tunaambiwa Trump amesema masharti ya Putin ya kumaliza vita hayakubaliki. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump wakati wa mjadala na kiongozi wa sasa wa Marekani Joe Biden alisema kuwa masharti ya kumaliza vita nchini Ukraini ambayo yalitolewa na rais wa Urusi Vladimir Putin hayakubaliki. Katika mkutano wa amani nchini Uswizi, Putin alisema kuwa sharti la mazungumzo hayo ni kuondolewa kwa wanajeshi wa Ukraini katika eneo linalokaliwa na Urusi pamoja na Kiev kuachana na nia yake ya kujiunga na NATO. Hapana, hazikubaliki, Trump alijibu swali la moja kwa moja. Wakati wa mdahalo huo, Trump alisema tena kwamba atasuluhisha mzozo huo akiwa atashinda uchaguzi huo kabla ya kushika wadhifa huo rasmi, lakini hakubainisha ni kwa namna gani alikusudia kufanya hivyo. Akizungumzia kuhusu kuondolewa kwa wanajeshi wa Marekani kutoka Afghanistan mwaka wa 2021, Trump alitaja kuwa wakati wa aibu zaidi katika historia ya nchi hii na kusema kwamba uzembe wa Marekani wakati huo pia ulisukuma Urusi kuivamia Ukraini. Sijawahi kusikia ujinga mwingi maishani mwangu, Biden alijibu. Alimuita Vladimir Putin mhalifu wa kivita na akasema kwamba hataishia Ukraini tu. Mpenzi mtazamaji, hapo hapo nchini Marekani tunaambiwa kwamba jimbo la Oklahoma limeamuru shule kutoa mafunzo ya Biblia mara moja. Afisa mkuu wa elimu katika jimbo la Oklahoma nchini Marekani ameamuru shule kuanza kujumuisha Biblia katika masomo. Katika agizo la hivi punde ya kuhusu mafunzo ya kidini shuleni, agizo lililotumwa na msimamizi wa jimbo la Republican Liz Walters amesema sheria hiyo ni ya lazima inayohitaji kuzingatiwa kikamilifu. Sheria hiyo itadumishwa na wanafunzi wote wa shule za umma walio na umri kuanzia miaka 11 mpaka 18. Inakuja wiki moja tu baada ya gavana wa Los kutia saini sheria inayoagiza shule zote za umma katika jimbo hilo kuonyesha amri 10.
Katika taarifa yake siku ya Alhamisi, Bwana Waters alielezea Biblia kama ni msingi wa kihistoria na wa kitamaduni. Bila ujuzi anakuambia wa misingi juu yake, wanafunzi wa Oklahoma hawawezi kuweka msingi wa taifa letu ipasavyo. Ndiyo maana viwango vya elimu vya Oklahoma vinatoa mafundisho yake. Bwana Waters, mwalimu wa zamani wa historia ya shule ya umma, alichaguliwa kwa wadhifa wake mwaka wa 2022 baada ya kuegemea anakuambia kampeni kwenye jukwaa la kupinga itikadi iliyolegea na kuondoa walio na msimamo mkali wa kushoto kutoka kwa mfumo wa elimu wa Oklahoma. Tangazo lake ambalo linajumuisha darasa la 5 mpaka la 12 limekosolewa vikali na mashirika ya haki za kiraia pamoja na makundi yanayotetea utengano mkali wa kanisa pamoja na serikali. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya pa ya mchana moja kwa moja. Matangazo haya tunachambua kutoka katika tovuti ya DW Swahili moja kwa moja kutoka mjini Bonn, na nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Turudi katika bara letu la Afrika, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende mpaka pale Afrika Kusini. Afrika Kusini tunaambiwa bwana rais wa Afrika Kusini amemsuta mshirika wake wa muungano katika mvutano mkali. Washirika wakuu wa muungano wa Afrika Kusini wanaozozana wiki chache tu baada ya kukabiliana kugawana madaraka, huku Rais Cyril Ramaphosa akimshutumu kiongozi wa chama cha DA John Steenhuisen kwa kujaribu kuunda serikali sambamba inayokiuka katiba. Inasemekana alitoa madai hayo katika barua aliyomwandikia Bwana Stephen sehemu hiyo tarehe 25 Juni, ambayo imeonekana na vyombo vya habari vya ndani. Masoko yamedorora kutokana na habari ya kuongezeka kwa mpasuko, wakati ambapo chama cha Ramaphosa cha ANC na DA zinapaswa kugawana nyadhifa za baraza la mawaziri na kutulia ofisini. Wakati ANC iliposhindwa kupata wingi wa kura katika uchaguzi wa mwezi uliopita, chama kikuu cha upinzani cha DA kilikubali kuunda serikali ya umoja wa kitaifa ambayo ingemweka Rais Ramaphosa madarakani badala ya wanasiasa wa DA kupata nyadhifa katika baraza la mawaziri. Kilipata asilimia 40 ya kura wakati DA ilipata asilimia 22 tu. Hapo awali wachambuzi waliambia BBC kwamba pande hizo mbili zinaweza kuzozana wakati zitakapokuwa zikijaribu kufikia makubaliano bora, lakini mawasiliano ya hivi punde yaliyofichuliwa yanaashiria mpasuko ambao baadhi wanahofia huenda ukaathiri makubaliano ya muungano yaliyotiwa saini tarehe 14 mwezi Juni. Taarifa za uwezekano wa kusambaratika kwa muungano huo zilifanya sarafu ya Afrika Kusini randi kuporomoka dhidi ya dola. Wanasema sekta ya biashara imetetereka vikali, makubaliano kati ya pande hizo mbili ikiamini kuwa yatasaidia kufikia utulivu wa kiuchumi. Tutoke Afrika Kusini, mpenzi mtazamaji, twende Nairobi, Kenya. Pale tunaambiwa hali ya utulivu leo hii imerudi baada ya maandamano. Hali ya utulivu imeanza kurudi katika jiji kuu la Kenya, Nairobi, katika na maeneo mengine katika nchi hiyo kufuatia maandamano ya jana Alhamisi. Biashara pamoja na maduka yamefunguliwa huku wananchi wakiripotiwa kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Maandamano yaliyoongozwa na vijana yalizuka wiki hii baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada tata wa fedha uliotoa mapendekezo ya kuongeza ushuru kwa mkate, mafuta ya kupikia. Wanasema Rais wa Kenya William Ruto alisema hatotia saini mswada huo wa fedha na kuufutilia mbali kufuatia shinikizo hilo la umma. Mpenzi mtazamaji, twende kule sasa katika taarifa kutoka UN wanasema kwamba nusu ya Wasudani wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Umoja wa Mataifa umetahadharisha kuwa takribani watu milioni 26 nchini Sudani wanakabiliwa na kiwango cha hatari vya uhaba wa chakula. Mashirika ya Umoja wa Mataifa UNICEF, lile la chakula pamoja na kilimo FAO na la mpango wa chakula duniani WFP yamesema katika taarifa ya pamoja kuwa nusu ya raia wa Sudani wanakabiliwa na changamoto ya kulisha familia zao. Kwa mujibu wa ripoti iliyoandaliwa kwa kutumia kipimo cha kuboresha tathmini ya usalama pamoja na upatikanaji wa chakula na mchakato wa kupitisha maamuzi IPC, kuna hatari kubwa.
Ya maeneo 14 nchini humo kukumbwa na balaa la njaa iwapo vita kali ya jeshi la kundi la wanamgambo la RSF vitaendelea. IPC imeorodhesha maeneo ya mji mkuu wa Khartoum, Darfur, Kordofan pamoja na jimbo la El Gezira kama ni maeneo ambayo yanakabiliwa na changamoto ya uhakika wa kupata chakula. Hayo yalikuwa yanaendelea kule nchini Sudani. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie yanayoendelea sasa nchini Tanzania, ambapo tunaambiwa kwamba serikali pamoja na wafanyabiashara wamefikia maazimio 15 katika mikoa 9. Serikali ya Tanzania imesema mazungumzo kati yake pamoja na jumuiya ya wafanyabiashara yaliyodumu kwa takribani siku 4 yamekamilika na kukubaliana kusimamia maazimio 15. Hoja za wafanyabiashara zilikuwa ni 41. Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Tobias Makoba amesema katika jiji la Dodoma kuwa mazungumzo hayo yamekamilishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa baada ya mazungumzo mengine yaliyofanyika kwa ngazi ya mawaziri wa sekta husika. Hatua hii imekuja huku mgomo wa wafanyabiashara wenye maduka nchini Tanzania ukihudhuriwa katika baadhi ya miji mikubwa yakiwemo majiji mengi. Hadi kufikia jioni siku ya jana Alhamisi, tayari kulikuwa na uthibitisho wa mgomo wa kufunga maduka ya kuyakumba majiji ya Dar es Salaam, eneo la Kariakoo, Mwanza, Dodoma, Mbeya pamoja na Arusha, huku miji mingine minne ya makao makuu katika mikoa ya Songwe, Iringa, Mtwara pamoja na Kagera nayo ilikumbwa na mgomo. Maazimio hayo 15 yanayolenga kudhibiti mgomo ni TRA kusitisha mara moja mazoezi yote ya kamata kamata pamoja na kusitisha mazoezi mengine yote ya ufuatiliaji wa risiti za EFD katika maeneo yote nchini hadi mwezi Agosti 2024. Aidha, pamoja na kusitishwa huko, wafanyabiashara wanahimizwa kuendelea kutoa risiti za mauzo. Pia TRA imeagizwa kuweka mfumo mzuri utakaowezesha utoaji wa nyaraka muhimu za manunuzi wakati wa uingizaji wa bidhaa nchini kuanzia Julai 2024. Aidha, utekelezaji wake utawekewa utaratibu mzuri wa kushirikisha wadau wote muhimu, huku serikali ikiagiza mamlaka ya bandari Tanzania kuongeza haraka bandari kavu yani ICD kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa mzigo kupitia utaratibu. Wanakuambia kadhalika, TRA imeelezwa kuongeza nguvu kwenye kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala ya kodi pamoja na maboresho ya kodi yanayofanyika ili kuwezesha kuongeza uelewa kwa wafanyabiashara kuhusu masuala ya kodi nchini. Aidha, taasisi husika za serikali pamoja na mabaraza ya biashara yashirikishwe kikamilifu katika ngazi zote. Mamlaka hiyo ya mapato pia imeelezwa kubainisha na kusimamia vyema orodha ya bidhaa 8 ambazo anakuambia zitaweka bei elekezi kama hivyo katika bidhaa za magari yaliyotumika. Bidhaa hizo ni vitenge, mashati, nguo nyingine, vipodozi, vitu vya thamani, nguo za ndani, leso pamoja na vesti. Serikali kwa ujumla itaendelea na zoezi la kuwapanga na kuwawekea mazingira rafiki wafanyabiashara wadogo ambao hawako kwenye maeneo rasmi ili kurahisisha usimamizi, ufuatiliaji pamoja na urasimishaji wao wa biashara. Maazimio mengine ni kuwa katika kipindi cha muda wa kati, serikali itaendelea kufanya mapitio ya viwango vya kodi tulivyo navyo kwa sasa ili kuwawezesha wafanyabiashara kulipa kodi kwa amani na haki kulingana na thamani ya biashara zao. Serikali itashughulikia changamoto zote za wafanyabiashara zilizowasilishwa serikalini, hususan zile ambazo hazihitaji mabadiliko ya sera au sheria, na serikali kuianzia TRA ikamilishe maboresho ya mfumo wa taksi ambapo utajumuisha moduli ya auto valuation itakayoweka wazi na usawa katika ukokotoaji wa kodi kufikia Januari 2025. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio tulikuwa tumekuandalia mchana huu hapa moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili, na matangazo haya ulikuwa unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie mchana mwema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.